Naomba nirudie kwa kusema, naomba pia nitumie nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuwezesha mkoa wetu katika kujiletea maendeleo hasa katika sekta ya kilimo. Rais wetu mpendwa amedhihirisha kwa vitendo kuunga mkono juhudi za wanamtwara za kuhakikisha kuwa kilimo kinachangia kikamilifu katika usalama wa chakula, lishe, malighafi za viwanda na biashara, kuongeza ajira na kuinua pato la mkulima ili kupunguza umaskini uliokithiri. Samia oye! Samia, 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 Samia! Msipoitikia na mimi sitaacha. Kwa hiyo namshukuru sana. Yameelezwa mengi na waliotangulia hapa, namna gani anatujali wananchi wake, namna gani anatujali wananchi wa Mtwara kwa kuendelea kutuwezesha kupata mahitaji yetu na hususan yanayohusiana na swala zima la kilimo. Natoa shukrani zangu za dhati kwa wakulima wote kwa jinsi mlivyojitoa kwa nafasi zenu hadi tumepata mafanikio ambayo tumeyashuhudia katika msimu huu wa kilimo. Nitumie fursa hii kuwashukuru waandaaji wa shughuli hii ya leo. Kwa kuanzia, nimshukuru katibu tawala wa mkoa wetu wa Mtwara na timu yake, lakini pia niwashukuru ofisi ya mkuu wa wilaya ya Masasi na halmashauri zote, Masasi mji na Masasi, halmashauri ya wilaya ya Masasi, kwa maandalizi mazuri mlioyafanya kufanikisha tukio letu hili muhimu sana. Nasema asanteni sana, na wakati mwingine mkipewa jukumu hilo basi mlifanye vizuri kama mlivyofanya leo. Niwapongeze wadau wote kwa kumaliza msimu wa kilimo wa 2023 2024 kwa mafanikio makubwa, na hasa kwa upande wa uzalishaji na masoko ya mazao ya korosho, ufuta na mbaazi. Leo hii tunakutana hapa ili kuzindua rasmi msimu wa kilimo unaoanza ili kuendelea kuhamasisha na kupeana taarifa muhimu kuhusu kuongeza uzalishaji na kuongeza tija katika uzalishaji wetu. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, kama tunavyofahamu, mkoa wetu upo katika mkakati wa kuongeza uzalishaji na tija kwenye mazao ya kilimo, kuimarisha upatikanaji wa masoko na kuongeza thamani ya mazao yanayozalishwa katika mkoa wetu. Katika kutekeleza mkakati huo, msimu wa 2023 2024 tumefanikiwa kuongeza uzalishaji wa ufuta kutoka tani 17,000 hadi kufikia tani 29,086 na zaidi ya shilingi bilioni 95.8 zilipatikana kutokana na mauzo ya ufuta huo. Kwa upande wa zao la mbaazi, uzalishaji uliongezeka kutoka tani 17,000 msimu wa 2022-2023 hadi tani 30,000 msimu wa 23-24, na mauzo hayo ya mbaazi yalikuwa na thamani ya shilingi bilioni 54.8. Aidha, kwa upande wa korosho, mauzo yamefikia tani 227,669 katika msimu wa 2024-2025, msimu huo ambao tunaendelea nao, na tumeambiwa kwamba leo kwa upande wa chama cha ushirika cha MAMCU wanakamilisha Minada. Na tani hizo kwa ujumla wake zilikuwa na thamani ya shilingi bilioni 839, na kati ya hizo zaidi ya bilioni 735 zimekwenda kwa wakulima wetu. Wakulima oye! Tofauti na ukilinganisha na uzalishaji wa tani 180,000 katika msimu wa 2023 2024. Na hapa naomba nitoe rai kwa wakulima wote na wananchi wa mkoa wa Mtwara, kama ambavyo wenzangu wametangulia kusema kwamba fedha hizi tulizozipata kwenye mavuno haya ya korosho tuzitumie vizuri. Tutumie pia fedha hizi kujiandaa na msimu unaofuata wa kilimo ili tuweze kuongeza uzalishaji. Tutumie fedha hizi kujiletea maendeleo yetu wenyewe, na tutumie fedha hizi kujiandaa na kutoa huduma kwa watoto wetu watakaojiunga na masomo kuanzia shule ya awali, shule ya msingi na kidato cha kwanza. Haitapendeza kwa mkulima mwananchi aliyepata fedha nyingi wakati wa msimu alafu ashindwe kumhudumia mtoto wake kwenda shule. Wakati mwingine tunajisahau sana, hatutoi kipaumbele kwenye mambo ya elimu kwa watoto wetu. Wakulima walio wengi safari wamepata fedha nyingi sana. Utashangaa kuona mtoto wa mkulima aliyepata fedha nyingi za korosho anatembea kwa mguu kilomita 10 mpaka 15 kwenda shuleni. Sisi sote ni mashahidi, shule zetu zimejengwa kwenye kila kata. Najua zipo baadhi ya kata zenye shule mbili, lakini kata nyingi zina shule moja. Na kwa hivyo watoto wetu wanatembea umbali mrefu kwenda shuleni. Bado kuna maeneo watu wanakwenda kilomita mpaka 10 ama zaidi kwa ajili ya kwenda kutafuta elimu. Tutumie fedha hizi tulizopata kununua walau baiskeli ili watoto wetu waweze kuhudhuria masomo yao kwa urahisi zaidi. Mtwara oye! Ndugu wananchi, mafanikio haya yamepatikana kutokana na sera nzuri za serikali yetu ya awamu ya sita chini ya uongozi shupavu wa mpendwa wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuweka mazingira mazuri yanayoruhusu uwekezaji kwenye kilimo na masoko ya mazao. Wakulima wamechangamkia fursa hizo na kuzitumia vizuri. Fursa hizo ni pamoja na kutumia mbegu, mbolea na viuatilifu vya ruzuku inayotolewa na serikali ya awamu ya sita. Katika msimu wa 2023-2024, serikali kupitia TARI na Naliendele ilitoa bure mbegu za ufuta tani 10 kama tulivyoelezwa hapa, ambazo zilisambazwa kwenye halmashauri zote na wakulima walipokea pembejeo za korosho, pembejeo za ruzuku aina ya salfa ya unga tani 21,382 na viuatilifu vya maji lita 862,075 kupitia vyama vyetu vya msingi vilivyopo kwenye maeneo yetu ya vijiji, yani AMCOS mbalimbali. Aidha, mfumo wa masoko ya mazao umeboreshwa kwa kutumia minada ya wazi kwa njia ya mtandao ambayo imesaidia kuimarisha bei za ushindani, na ndiyo maana tunashuhudia bei zimekuwa nzuri. Wakulima oye! Vile vile bandari yetu ya Mtwara imeendelea kusafirisha korosho zinazozalishwa Kwenye mkoa wetu wa Mtwara, lakini pia na mikoa ya jirani, kwa maana ya mikoa ya Lindi na Ruvuma, kwenda kwenye masoko ya nje na hivyo kuongeza ajira na mapato ndani ya mkoa wetu wa Mtwara. Ndugu wananchi, katika kuondoa changamoto ya upatikanaji wa mbolea za mazao mchanganyiko, serikali ya awamu ya sita imeandaa mpango wa ruzuku ya mbolea kwa wakulima, na kwa msimu huu wa mwaka 20 kwanza 2023 2024, jumla ya wakulima 11,605 walinufaika kwa kununua jumla ya tani 4,513 za mbolea zenye thamani ya shilingi bilioni 7.9, ambapo wakulima walichangia shilingi bilioni 5.9. Na kama tulivyoambiwa hapa na waliotangulia, mpango huo wa serikali unaendelea tena kwa msimu huu wa 2024 2025, ambapo pembejeo hizo zitatolewa kama ilivyokuwa kwa msimu uliopita. Hivyo tumie fursa hii kuhamasisha wakulima wote kuendelea kujisajili kwa maafisa kilimo ili wanufaike na mpango huu na hatimaye kuongeza uzalishaji wa mazao ya kilimo. Ndugu wananchi, katika msimu wa 2024 2025 serikali inatoa ruzuku ya mbegu za mahindi zilizothibitishwa ubora. Mbegu hizi zinapatikana kwa mawakala zaidi ya 50 waliosajiliwa ndani ya mkoa wetu. Unachotakiwa kufanya mkulima ni kwenda kwa wakala na namba yako ya utambulisho, ambapo utauziwa mbegu bora ya mahindi kwa bei ya ruzuku. Na hapa naomba tusisitize kwa wasiokuwa na namba ya utambulisho wakajisajili ili wapate namba hizo. Lakini pia nitumie fursa hii kutoa rai kwa mawakala na wazabuni waliopewa kazi ya kusambaza na kuuza pembejeo za ruzuku kuhakikisha wanafika kila eneo walilopangiwa. Ipo tabia ambayo imejengeka kwa baadhi ya mawakala kuchagua baadhi ya maeneo. Nitoe tahadhari, kama umepangiwa wilaya ya Mtwara, hakikisha unatoa huduma kwenye wilaya ya Mtwara. Kama umepangiwa kutoa huduma kwenye wilaya ya Newala, hakikisha unafika Newala kutoa huduma. Na kama umepangiwa kutoa huduma kwenye wilaya ya Nanyumbu, hakikisha unafika Nanyumbu kwenda kuwahudumia wakulima. Sababu ipo tabia ya baadhi ya mawakala kuyakimbia baadhi ya maeneo na kuwataka wakulima wawafuate kule waliko wao, hasa maeneo ya mijini. Wanajazana Masasi, wanajazana Mtwara, alafu wanataka wakulima wa maeneo yote waende maeneo hayo. Kupitia jukwaa hili niwatahadharishe mawakala wote mliopewa kazi ya kuwasambazia pembejeo wananchi na wakulima kuhakikisha mnaosogezea huduma hizo karibu na maeneo yao, na sio kuwasumbua wakulima kuwatafuta nyie huko mliko. Tukibaini wakala ambaye atakuwa hatekelezi maelekezo ya serikali ya kuwasogezea wakulima kwenye maeneo yao kama walivyoelekezwa, hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao, na kwa kweli tutahakikisha unafutwa kabisa kwenye orodha ya mawakala ambao watakuwa wanafanya kazi na serikali katika misimu inayofuata. Pindimbi oye! Ndugu wananchi, pamoja na mafanikio ambayo nimeyataja, mkoa wetu wa Mtwara unahitaji kuongeza uzalishaji kwenye mazao ya ziada na hususan mazao ya chakula na biashara. Sasa hivi tunategemea zaidi mazao ya korosho, ufuta na mbaazi ambayo uzalishaji wake umeongezeka na yana mfumo rasmi wa masoko.
Ili kuongeza uzalishaji, tunatakiwa kutilia mkazo mazao mengine ya biashara kama alizeti, choroko, soya na karanga, kama ambavyo tumeona pale kwenye banda la Naliendele, TARI Naliendele, ambao wanafanya kazi nzuri ya kuzalisha mbegu bora. Vile vile tumekuwa tukitegemea zao la muhogo ambalo linachangia kwa asilimia 45 ya usalama wa chakula ndani ya mkoa wetu. Nitoe wito kwa watendaji kusimamia na kuweka mikakati ya kuongeza uzalishaji kwenye mazao mengine kama mahindi, mpunga na mtama ili kupunguza hali ya upungufu wa mazao hayo kwenye maeneo yetu na kupunguza kuagiza nafaka hizi kutoka nje ya mkoa wetu. Na kama tutafanikiwa kuongeza uzalishaji wa mazao hayo mengine ya mchanganyiko, tutaongeza mzunguko wa fedha ndani ya mkoa wetu, kwa kuwa wafanyabiashara hawatalazimika kuagiza mazao hayo kutoka nje ya mkoa wetu. Mtwara oye! Masasi oye! Mpindimbi oye! Ndugu wananchi, leo wote tumeshuhudia, tumefanya shughuli ya kuzindua zoezi la usambazaji na upandaji wa miche ya minazi na mikorosho. Zoezi hili litaendelea katika ngazi ya halmashauri. Lakini pia kwa leo tumeambiwa miche ambayo imeletwa hapa yote itagawiwa kwa wakulima ninyi ambao umefika katika eneo hili. Serikali ya awamu ya sita kupitia TARI imetoa jumla ya miche 60,000 ya minazi, ikiwa ni kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais aliyotoa alipotembelea mkoa wetu na mkoa wa Lindi na kutaka mikoa hii kufufua zao la minazi. Aidha, tunatarajia kupata mgao wa miche zaidi ya 1,300,000 ya mikorosho kupitia Bodi ya Korosho Tanzania ili kuwezesha kupanda mikorosho hiyo kwenye mashamba ya wakulima. Niwatake wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri kulipa uzito wa kipekee zoezi hili la usambazaji wa miche kwa wakulima. Uwekezaji huu uliofanyika utakuwa na manufaa makubwa kwa wakulima wetu hapo baadaye, iwapo na sisi tutatimiza wajibu wetu kwa kusimamia zoezi hili ipasavyo. Na hapa naomba niwapongeze kwa mara nyingine tena wenzetu wa TARI Naliendele kwa kazi nzuri wanayoifanya ya utafiti na kuzalisha mbegu bora za mazao mbalimbali kama ambavyo tumeshuhudia kwenye banda lao ambalo liko hapa kwenye uwanja huu wa mkutano. Kazi mnayofanya ni nzuri, tunaithamini na muendelee hivyo hivyo katika kufanya utafiti wa kutuletea mbegu bora na kutoa elimu kwa wakulima wetu kwa namna ya kutumia mbegu hizo ili ziweze kuwa na tija katika uzalishaji wa mazao mbalimbali. Nitumie pia fursa hii kuwapongeza wenzetu wa Bodi ya Korosho kwa kuzalisha na kugawa bure miche ya mikorosho kama nilivyosema hapo awali. Lakini pia nawapongeza kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania la kutaka mwajiri wataalamu maafisa ugani 500 ambao watapelekwa kwenye vijiji vyetu ili wakawasaidie wakulima katika kutoa elimu ya kanuni bora, kanuni za kilimo bora. Lakini pia naupongeza kwa kutoa vitendea kazi Kwa maafisa ugani hao ambao mtawaleta kwenye vijiji vyetu, rai yangu kwa wale wote watakaopata nafasi hiyo kufanya kazi kwa moyo wote, kwa maarifa yao yote na kwa nguvu zao zote. Uadilifu, uaminifu iwe ndiyo msingi wa utendaji wa kazi zenu wakati wote. Na vitendea kazi hivi ambavyo mtapewa, mmepewa ili viwasaidie kuwafikia wakulima kwa wepesi, na sio kwa ajili ya shughuli zenu binafsi. Kwa hiyo hatutegemei kuona pikipiki hizi ambazo mtagawiwa zinatumika kwa makusudi ama malengo tofauti na yale ambayo yamekusudiwa. Na viongozi tuliopo kwenye halmashauri na wilaya tunao wajibu wa kuwasimamia wataalamu hao wote bila kujali watakuwa wameajiriwa na bodi ya korosho ama wameajiriwa na halmashauri, kwa sababu wameajiriwa na serikali ya Tanzania. Wameletwa kwa wananchi ili kuwasaidia wananchi kuongeza maarifa katika kilimo ili wananchi waongeze uzalishaji na hatimaye wananchi waweze kujiletea maendeleo. Kwa hivyo tuwasimamie kuhakikisha wanatekeleza wajibu wao kama ilivyokusudiwa. Mtwara oye! Mpindimbi oye! Hitimisha hotuba yangu, naomba kuwakumbusha kuwa mafanikio yoyote hayawezi kuja kama hakuna au hauna ujuzi wa jambo unalolifanya. Hivyo tuwasaidie wakulima wetu kupata ujuzi na maarifa yanayohitajika katika shughuli za uzalishaji, utafutaji masoko na kuongeza thamani. Ni matarajio yangu kuwa maafisa ugani na taasisi zinazohusika wataendelea kuwa karibu zaidi na wakulima katika kuwaonesha njia na kutatua changamoto wanazokabiliana nazo. Niwatake wakurugenzi wa halmashauri kuwawezesha maafisa ugani ili waweze kuwafikia wakulima kwa wakati. Aidha, ili kuboresha utendaji huo wao, hakikisheni mnasimamia utendaji kazi wao na kila afisa ugani awe na orodha ya wakulima anaowahudumia katika eneo lake, na pia kila afisa ugani awe na mpango kazi pamoja na ratiba ambayo inamuongoza katika utendaji kazi wake. Maafisa ugani kazi yao ni kuwashauri na kuongoza wakulima. Kwa hiyo hatutegemei kuwaona wanakaa maofisini. Ofisi za maafisa ugani ni mashamba ya wakulima. Wekeni mpango kazi wa kuwatembelea wakulima kwenye mashamba yao, kuona maendeleo ya shughuli zao, kutoa elimu na kuwashauri namna bora ya kuendesha kilimo kwenye maeneo yao. Maafisa ugani oye! Ndugu wananchi, mwisho lakini sio kwa umuhimu, nitoe shukurani kwa wadau wote ambao mmeshiriki katika tukio hili muhimu kwetu. Wengi mmeacha shughuli zenu na kuja kuitika wito. Tuendelee na mshikamano huu na kila mmoja atimize wajibu wake pale alipo.